Na shuti huku unapiga. Jamani, sasa kwa mfano kama hivi hawa wadada wote wangekuwa mabamedi ingekuwaje? Yaani wote wangekuwa mabamedi. Angalia wote hawa wadada hawa wangekuwa na matusi.
Ay, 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 ay. Tena wa hapa.
Angalia hadi ingekuwaje?
Wanadamu wangesema namba.
Tunakuandikia matusi kwenye daftari mapya.
Alisema Diamond jana kwamba tukisikia tusi jipya huwa tulikuwa tunaliandika kwenye daftari.
Unaanza kukariri.
Kumbe wengi tu. Lakini leo hii tumesaidika. Hawa sio wakulima. Yaani sio kasema Mbarikiwa amekusanya sio wakulima kutoka wapi?
Au kila mtu aanze kutaja kazi yake.
Yaani tukisema tuanze kuorodhesha kazi hapa hatutatosha.
Muda hautoshi kueleza. Muda hautoshi. Makosi kazi hatuwezi kueleza kisa.
Hapana, kwa sababu tayari tulishasaidika. Yaani kwa mfano mimi hata nizungushe nyanya bado kazi yangu haifanani na uliyeajiriwa.
Ah, kabisa.
Kwa sababu bado mimi nitazalisha kuliko uliyeajiriwa.
Sana.
Kwa sababu hapa tukisimamiwa, kauli mbiu yetu inasemaje? Ibada, maombi, kazi.
Ibada, maombi, kazi.
Kwa hiyo vyote hivyo tunavizingatia vizuri mpaka muda wa kwenda kwenye umbea.
Sana. Hatuna. Hey, hatuna. Unautoa wapi? Ukikamatwa na pasta.
Sogea huku dada. Nyie sogeeni watumishi.
Na mimi ni binti, na mimi ni binti nipo.
Mpaka
Karibu, karibu. Nawe baraka, hata wewe baraka kwa kina Deborah.
njoo dada Alex. Umenichelewa wakati na shuti wa kiume kule.
Ah, sio dhambi.
Jamani, sisi tunamshukuru Mungu sana. Wewe unatusemeaje kama mtoto wa kiume basi?
Kwa ujumla, nisimame hapa.
Kwa sababu umejichomeka. Njoo usimame hapa.
Kwa ujumla, maisha tunayoishi baada ya wokovu ni maisha ambayo ninayafurahia na tunayafurahia.
Ndio. Asante.
Kuona mabinti wanawake wanaweza wakawa wamevaa kwa picha kama hii sio jambo rahisi katika ulimwengu huu, na kwa sehemu kubwa
Sana.
Upite na kasuruali kako sasa hapa. Na mimi nipite na tenite langu kule.
hapana. Na kwa sehemu kubwa watu huvaa vibaya sio kwa sababu wanapenda, ila kwa sababu waliwaona watu fulani wanaodhaniwa kuwa ni maarufu kama wamependeza. Kuwa maarufu na kupendeza ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa maarufu lakini usipendeze. Mtu anaweza akavaa nguo ya aina yoyote hata kama sio maarufu, anaweza akapendeza. Na huu ndio ubinadamu, ndio utu. Mtu anatakiwa kujisitiri. Lakini kuona kama mtu anaweza akawa anavaa tofauti na hivi na akawa anahisi amependeza, hapana.
Hapana.
Lakini pia kuna uzuri unaweza ukawa ni uzuri machoni pako, lakini sio uzuri machoni pa watu wengine. Kwa kuna uzuri ambao watu wanaenda kabisa anachagua nguo anasema hii ndio nzuri, fupi inayofika humu ama kasuruali fulani.
Aka kazuri haka.
Sio nzuri, ni nzuri machoni pako kwa sababu ya ufahamu ulionao. Lakini
Au anakuambia wewe sikiliza kabisa. Hii nguo unaiona hiki kiventi hiki, hiki nimenunua 700,000. Unaona sijui hii gauni nimenunua 600,000.
Kiatu
Unaona hichi kiatu nimenunua 300,000. Sasa ukijumlisha toka juu mpaka chini bado weaving, sijui bado nini,
bado shedo.
Hapana.
Bado saa.
bado shadow. Kwa mimi mtu nagharamiwa nafika hata milioni 3.
Hapana.
Sisi hatupendezi.
Sasa ngoja nimalize. Sasa sisi hapa unakuta hapa haufiki 30,000.
Yani mama.
Lakini unapendeza vizuri kabisa. Hata ukija na 300,000 yako unajikuta haupendezi kabisa. Twende baba, ulikuwa unasemaje?
Nadhani wangejaribu kukumbuka hata wakati fulani Esther alipokuwa ameenda mbele ya mfalme, waliokuwa wameenda mbele ya mfalme machoni pao walikuwa wanajiona wamependeza na wamejiremba sana, mfalme atachagua.
We, kila mtu alipita yani
Kila mtu alipita kwa staili yake, lakini kuna mtu aliingia akiwa natural. Ukiangalia nywele walizonazo watumishi hapa ni nywele natural, sio nywele
Hii za kwangu umeziona? La la la.
ambayo inaenda kutafuta nyongeza saluni, hapana. Sio nywele inayotafuta nyongeza kwenye mafuta fulani, hapana. Yaani ni original. Sasa kupendeza kuko, yani Mungu alishatupa kupendeza yeye mwenyewe kabla ya vitu vingine kutupa.
Yeah.
Ukiangalia rangi za sura zao ni original, sio rangi zenye nyongeza.
Wameona
Kwa hiyo uzuri hautokani na vitu vya nyongeza, uzuri wenyewe upo tu, mtu anao.
kabisa kabisa.
Niongee hayo tu mimi.
Nitakusema sasa unaongea sana hata kuliko wenye nani sasa. Nani anaweza kachangia kidogo tu kabisa kidogo ili siwe ndefu.
Mimi hapa bibi siongei sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu, kwa sababu kujikuta sasa naweza nikavaa nguo ndefu ya hii.
Sifa umeweka dawa. Hatutaki kuongea walioweka dawa.
Hapana, sijaweka dawa, nimeziblow.
Umechana na ile bo. Oh.
Kujikuta navaa nguo ndefu ya namna hii haikuwa picha yangu na sikuwahi kufikiria. Ilikuwa natakiwa navaa ka blouse kamechora kifua, alafu maziwa hapo yameoza.
Alafu watu ila inashangaza. Ila inashangaza sana. Kwa sababu uwe umbo namba 9 unaiga kuvaa kwamba ngoja na mimi nivae kale kakubana,
Mimi nilikuwa namba 6.
Nilikuwa na kitambi.
unakuta huko huku uko 9 alafu huku namba 1
Mimi hapa. Mimi hapa.
Kwa kweli.
unakuta unajicholesha.
Shapeless.
Huyu ye huyu alikuwa na kitambi, ni mdada ila alikuwa na kitambi.
Mimi nilikuwa
Alafu ana kifua.
Alafu hana kifua. Kwa alikuwa umbo namba ngapi sijui tuseme.
6.
Namba 8 sijui
Lakini anapenda tunguo.
8 inakuwa 8 hapana.
namba 9 mama.
6.
9.
6.
Ana ulisema namba ngapi mama?
6. 28.
Mama 11, 11.
11.
Unafikiri nilikuwa kama nini? Nguruwe, mfano wa nguruwe.
Aha.
Nilikuwa nafanana na nguruwe.
Alisema kwamba eti akipima kipimo kifua 20.
Kifua 28. Tumbo 34. Hipsi 30. Unaona, yani ni vitu ambavyo ni kwanza
Haviendani kabisa.
Alafu ndo upo kwenye fashion mtu mwenyewe nguo kama pande sita.
ndio hauwezi kumkuta bina. Ndio tunguo twa umu. Yani nikivaa hivi ndo naona kama ndo binti sasa. Yani hapo ndo binti. Lakini
Wa, asante kwa wokovu.
Kwa nguo kama hizi kwa ajili ya kujisitiri tu, kujitunzia heshima ya mwili wako
Kweli. Ni kweli kabisa.
Mimi mama, mimi nikipita barabarani sasa sikiagi mirusi.
mwenyewe.
Ili hali ni binti, sikiagi mirusi, sikiagi kutongozwa.
Kwanza virusi dharau. Oya.
Ila anasema shikamoo mama. Wengi hata unaona huyu ni
Dharau kubwa sana.
Hadi tutoto mnavaa?
mkubwa bwana.
Nyie hadi tutoto mnavaa? Tuone njoo. Njoo tuone.
Njoeni.
Sasa mbona jua kali alafu mmevaa makoti? Hadi watoto wanavaa jamani. Wamejisitiri vizuri ya maisha. Wewe njoo, mbona umekaa huko? Njoo.
Yes, sio mtoto.
Sogea dada Sara.
Haya. Njoo hapa nipige picha na wajukuu hapa. Njoo, njoo sasa. Sasa umevaa nini? Hujavaa jo?
Amen.
Amevaa?
Wale pale bibi zako wengine.
Hajavaa jamani.
Mesha njoo.
Amezuni, usimvue kama hajavaa jo.
Njoo.
Aluvini toa koti njoo.
Njoo, toeni makoti njoeni.
Achana naye. Wala vae koti. Njoo mpige jamani na mimi bibi yenu hapa sasa. Tunaandaa kizazi ambacho hapa ni wachache, sema tunatoka tu tunaenda mahali. Kwa hapa wamevaa hivi ni wachache tu. Ndio. Jamani, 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 jamani. Kwa unakuta watoto wanapendeza.
Yesu asimamie kwa Esther huko.
Ndio. Ezra njoo simame hapa. Jamani. Hapa tunajaribu kuandaa kizazi kisije kikatokezea kwenye yo yo yo. Angalau kitokezee kwenye Yesu, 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 Yesu. Laiti mbona hujavaa uendi? Mwe basi tu. Haya, basi dada tunawashukuru sana.